Hiyo mzigo ambao unaubeba katika moyo wako unauleta katika madhabahu. Sasa nayo madhabahu yanachukua mzigo wako. Yesu anasema, njooni kwangu enyi msumbukao na kulemewa na mzigo mzito, nami nitaenda kuwapumzisha. Maombi si maombi tu, lazima pawe na mzigo katika moyo wako utakaouleta katika madhabahu. Encounter with the resurrection power. Because what raised Jesus from the dead was not just the third day. What raised Jesus from the dead was the power, ni nguvu iliyemfufua Kristo Yesu. Kwenye kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 na mstari wa 10, Paulo anasema hili ni mjue yeye na nguvu iliyemfufua kutoka kwa wafu. So there was power involved to bring Jesus back to life. That is what made his body not to decay in the grave. It is the power that raised him from the dead. And that is why I always believe, huwa ninaamini katika maisha yangu ya kwamba wewe kama mtu uliookoka na kumjua Kristo Yesu, you should not know Jesus as a historical figure or as a religious symbol, but you must know him as the living Christ. Christianity is not just a message of the cross. It is the message of an empty tomb. And the resurrection is a proof that Jesus is Lord, and it is the foundation of our faith. Ndiyo kitabu cha 1 Corinthians chapter 15 verses 14. 1 Corinthians chapter 15 verse 14 inasema, if Christ be not raised, your faith is in vain. Kile kinafanya imani yetu iwe na nguvu ni kwa sababu ni imani iliyojengwa juu ya msingi wa Kristo aliyekufa na akafufuka. Basi kama Kristo hakufufuka, kuamini kwetu na imani yetu na kuhubiri kwetu kutakuwa bure. Yatakuwa ni maneno matupu, yatakuwa ni maneno tu ya hisia tu, hayatakuwa yamebeba nguvu yeyote, hayatakuwa na msaada wowote kwa mwanadamu yeyote. Lakini unapomjua Kristo kama yeye aliye hai, as the resurrected one, you carry power, you carry authority, you carry power to control events. That is why naweza nikasema mapepo yatoke ndani ya mtu yakatoka because of the authority. Authority ni mamlaka, na mamlaka ni nguvu ya kusababisha mambo kufanyika. Authority ni nguvu ya kusababisha mambo kufanyika, kutamka mambo na unaona kunakuwa na mabadiliko. Mgonjwa anapona, mtu mwenye amefungwa na mapepo anafunguliwa, mtu ambaye amefungwa na hana kazi unaona anapokea kazi. Mama aliyetasa anapata ujauzito na si kupata tu, anazaa. Wengine wamesumbuliwa na maroho ya kustruggle. You speak to their situation And their situation obeys the voice of God. Maana wakati ambapo mimi natamka juu ya maisha yako, natamka sauti ya Mungu juu ya maisha yako. I just verbalize. Ninaipatia sauti ahadi ya Mungu, mamlaka ya Mungu, neema ya Mungu, ninaipatia sauti. Yule mtu aliyefungwa, unaona mapepo yanatii, yanagaragara na kuondoka. Mtu aliyekuwa mgonjwa anapata uponyaji. Mtu aliyefungwa anafunguliwa, kwa sababu one of the mission of Jesus Christ was to set the captives free. Luke chapter 4 verses 18. The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach good news to the poor, to set at liberty those who are bruised, and to announce the acceptable year of the Lord, and to open the eyes of the blind. Kuna watu wengi ambao wamefungwa, lakini Yesu Kristo, as you encounter the power of the risen Christ, bondage is broken, chains are broken, sicknesses are destroyed in the name of Jesus. And it is my prayer that you shall encounter such a power in the name of Jesus. Amen. So tunapokuwa tukiadhimisha kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu, we are talking about receiving the anointing, the power, the ability to cause things to begin to happen in your life and even your entire family. Because it is possible. Mungu anaweza kutumia ukasimama katika pengo kwa ajili ya ndugu zako, dada zako na wote waliyefungwa katika nyumba yenu. Yesu anamwambia Petero, Petero, shetani amekutafuta akusiage kama ngano, lakini nimekuombea, utakapoponyoka komboa ndugu zako. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu anakukomboa, akukomboi kwa sababu yako tu, anakukomboa kwa sababu yako, rafiki zako, ndugu zako na jamii yote kwa jumla. So wakati ambapo tunaongea kuhusu encountering this power, you don't just encounter for yourself, you encounter this power and you deliver those who are bound by the devil through the power that God has given unto you. Kwenye kitabu cha Luke chapter 10 verses 19. Luke chapter 10 verses 19. Yesu anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hapana chochote kitakachowadhuru. Kwa hivyo wakati ambapo unapokea hii nguvu, you don't just receive power for yourself. Nimesikia kila mahali wanasiasa wanapoenda unasikia tunataka power. Kwa maana wanasema hatuwezi bila power, hatuwezi bila nguvu. Katika haya maisha unahitaji power, unahitaji uwezesho, unahitaji nguvu ya kusababisha mapepo na mashetani kutii. Maana bila nguvu, my friend, hautatiisha mashetani. Utakuwa kama wale tunaita katika Biblia wanaitwa wana wa Skeva. Wana wa Skeva walienda kukemea pepo ambao lilikuwa ndani ya mtu aliyekuwa amepagawa. Wakamwambia, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, Ninakuamuru toka ndani ya mtu huyu. Yule pepo akawaangalia akasema, Yesu ninamtambua, Paulo ninamjua. Akauliza, na wewe ndio nani? So bila power, mapepo yata question your authority. But with the power, Biblia inasema with great power the apostles gave witness of Jesus Christ. So hata kuhubiri injili kunahitaji power. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That is why you need to encounter this power wherever you go, that you may be able to command forces of hell. Hata bila kuwaongelesha, wanajua hapa pana mtu mkubwa anapita. Mhubiri mmoja aliombea jamaa moja akaokoka. Na walikuwa ni wale watu ambao wana uwezo wa kusafiri katika anga na kukaa katika barabara na kuangusha magari ili wakunywe damu. So huyu mtu alipookoka akatoa ushuhuda, akasema pahali alikuanga anatumiwa na pepo na kwenda kuangusha magari, anafanya maishara fulani na nyinyi hamumuoni, ama mnaendesha gari unaona mtu mkubwa amepita pale, unaenda kukanyanga breki, kumbe gari iko mbio mbaya sana. Sasa wakati ambapo unakanyanga ile breki, gari ina roll, ama unajaribu unaikata utoke nje ya barabara ndio uepuke huyu mtu usimkanyange. Sasa ile gari inaanguka. Sasa akasema, lakini kuna aina ya watu ambao hawangesimama katika barabara wanapokuwa wanapita. Sasa akawa anaambia ule mhubiri, wale watu ambao wana mamlaka ndani ya Kristo Yesu, akawa anamwambia mtu kama wewe hatungesimama akipita, tukimuona tunakusanya virago vyetu, tunakaa kando ya barabara, na mkipita tunarudi tena tunajiposition, mkipitia pale tena tunaondoka, mnapita. Kwa maana walielewa kuna mamlaka ya juu. Si utembee na mamlaka kutoka leo. Si utembee na mamlaka kutoka leo. Pasiwe na pepo atakayekunywa damu yako, ya mke wako, ya mume wako, hata ya mtoto wako, kwa sababu unabeba mamlaka. Sema amen tena. Amen tena ya mtu anayeamini. That is what anasema Paul anasema that I may know him and the power of his resurrection. Philippians 3 verses 10. Kuna mamlaka ambao yalimfufua Kristo Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi. Tuimbe basi, tuimbe basi, tuimbe basi. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimjuamu,
Nimfahamu Yesu,
nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
kamili.
Zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Hebu tuimbe sasa kutoka mwanzo. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sema amen. Ongeza amen. Praise the Lord. So Paul anasema ya kwamba I want to know him. May that be your prayer, my brother. May that be your prayer, my sister. Ya kwamba unataka kumjua yeye na nguvu iliyemtoa ndani ya kaburi. Hakuna kitu cha muhimu hapa duniani hii kama kujua ya kwamba una Mungu. Because ukiwa na Mungu, the rest will come. Au mambo mengine yote anasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote mtazidishiwa. That is the book of Matthew chapter 6 verses 33. Mtafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, yale mengine yote mtazidishiwa. God knows your worries. Hata nikuambie, Mungu anajua yale yote yanakusumbua moyoni. Sema amen. Mungu anajua. I'm not here to manage your poverty and your hopelessness. I am here to tell you that there is a God who can make you rich, who can give you hope beyond what you are going through and even beyond the grave. Sema amen. Huyu ana uwezo wa kukusaidia. Maana hata wakati ambapo utakuwa haujiwezi, utamuhitaji. Praise the Lord. An encounter with the resurrected Christ is an encounter with the power, authority, victory and transformation. Tunaposema umekutana na Kristo aliyefufuka, tunamaanisha ya kwamba ni kukutana na uweza na mamlaka, ushindi na kubadilishwa. There is transformation. Transformation. Unabadilishwa. Mungu akubadilishe. Praise the Lord. Mwimbaji alisema tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane na yeye. Sema amen. Uwe na nguvu, uwe na mamlaka, uwe na uwezo wa kuamuru mapepo na yanakutii. Hayatakuuliza who are you. Yasikwambie tunajua mchungaji wako, tunajua Yesu, wewe ni nani? Who are you? Tell us who are you? Ninakuombea kutoka leo, Wachawi wote wainame mbele zako. Waganga wote wainame mbele zako. Sema amen. So to encounter the resurrected Christ means to experience Jesus as alive and reigning. Tunaposema huyu mtu amekutana na uweza wa Kristo aliyefufuka, tunamaanisha ya kwamba wewe umemuexperience. Umemuexperience. You experience Jesus as alive and reigning. Number two, to receive revelation that he is not in the grave. Kupokea kuelewa, kupokea ufunuo, kufunuliwa ya kwamba yeye hayuko kaburini wala msalabani. Yeye unakutana naye. You can be able to say Jesus spoke to my life. Yesu ameongea na mimi. Unajua wakati mwingine tunasema Mungu aliniambia. Hata anashindwa. How does God talk? Mungu haongeangi tu ovyo ovyo. But again, God can still speak to us. Why? Because he is our God. He is our creator. He is our savior. Yeye alituumba kwa ajili ya kuwa na ushirika. Alituokoa ili kuondoa ukuta uliyekuwa katikati yetu na yeye, ili atuongeleshe, ili atutembelee. Na ni makosa kuwa na baba ambaye ako hai ambao haongeangi na wewe. Yaani wewe ukuwe na mzazi wako na ako hai lakini hakuongeleshangi. Yaani unasikia ndugu yako au dada yako anakuambia mam aliniongelesha, mam aliniambia. Unamuuliza mamu anaongeanga aje? Dadi anaongeanga aje? Baba anafanana namna gani? Na kuombea katika jina la Yesu, may you encounter Jesus. Ukutane na Mungu. Mungu akuongelesha. And let me tell you, Mungu huongea na sisi. Na wakati wote Mungu anaongea na sisi, anaongea nasi ili kutusaidia na kujenga ujasiri wetu, kufanya tuwe na ujasiri ndani yake. Kwa sababu huwezi ongeleshwa na Mungu na ukakosa kujua amekuongelesha. And then anapokuongelesha anakupatia direction. Biblia inasema yeye hutufundisha ili kupata faida na kutuongoza katika njia inayofaa. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unapatanga katika maisha, you have a life of try and error. Yaani kila kitu chote unafanyanga mwisho yake disappointment. Mwisho yake unapata matokeo si mazuri. You need an encounter that you may hear his voice. Na Mungu atakuongoza mahali utapoteza, atakuongoza mahali utapata faida. Anasema, I am the Lord your God. I teach you to profit. I lead you in the way you should go. May God teach you to get profit. May God guide you in the way you should go. Praise the Lord. Unakutananga na vijana wengine, unasikia anasema ya kwamba amemboeka. Unajua siku hizi tuko na watu wengi sana ambao wanasema kwa akina ndoa ni kumboeka. Na unaona vijana hata siku hizi wameacha kuoa kwa kanisa. Unapata matanga zimekuwa nyingi kuliko ndoa. Unapata vijana wameshindwa kabisa kuoa kwa ndoa iliyo takatifu kwa sababu hawasikii Mungu. Lakini ukisikia Mungu atakwambia this is the way to go. Na ukipata hiyo njia, mambo yako yatakuwa tofauti. You cannot just be like any other human being. That is why katika ibada ya kwanza ilikuwa anasema you cannot just be like any other matter.
Matter is anything that occupies space and have weight. Huwezi kuwa tu umejaza nafasi na kuongeza tu uzito katika mwili wako. Lazima pawe na tofauti, maana Mungu amekuokoa uwe tofauti na watu wale wengine. Huwezi ukawa tu uko hapa. Mungu amekuokoa ili ulete utofauti katika nyumba yenu, but you cannot do it without power, kwa maana kuna mapepo yatakuchallenge. Kuna mapepo itakuchallenge, yatakwambia babu yako tulikuwa na yeye na hiyo kisirani hiyo hiyo kuongea hajawahi ongea. Baba yako tumekuwa na yeye hapa, lakini pia naye hajawahi tuongelesha na hiyo authority. Who do you think you are? Unajua wakati Yesu alikuja, Biblia inasema waliulizana, who is this? Huyu ni nani anayeongea na mamlaka namna hii? Dada zake tunawajua, ndugu zake pia tunawajua, na wazazi wake tunawajua. Sasa huyu ni nani? Who is this that is talking with a lot of authority? So wakati unabeba mamlaka, mapepo yata question, but because your authority is not from this world, you will conquer them. Utawashinda nguvu na kuombea washinde nguvu. Mashetani za ukoo wa kwenu uzishinde nguvu. Upenye, upenye mahali wetu wenu hawakupenya. Sema amen. Sema nitapenya. Sema nitapita mahali wengine hawakupita, katika jina la Yesu. So number 3, to receive the impartation of his resurrection power. When we talk of encountering Jesus, ina maana ya kwamba when we talk of encountering resurrection power, tunamaanisha you receive the impartation of his resurrection life. Yaani unapata nguvu ambao alichota wakati ambapo alienda msalabani akaingia kaburini, eh? Wakati ambapo aliamka, aliamka na mamlaka, alitembea na uwezo. Kwenye kitabu cha Matthew 20, 28 verse 6, Biblia inasema he is not here, he is risen. He is not here, for he is risen. Wakati ambapo wale walikuja kuangalia Kristo, kumpaka mafuta, Biblia inasema ya kwamba walipata malaika amebingirisha yale mawe na amekalia yale mawe, na akawaambia hayuko hapa, ashafufuka kama vile alivyosema. So kuna mahali ambapo nataka uelewe ya kwamba wakati ambapo tunaongea kuhusu hii nguvu, wakati ambapo tunaongea kuhusu hii nguvu, we are talking about the power, uwezo wa kufanya nini? Kuleta mabadiliko mahali watu hawakuona ya kwamba unaweza, mambo yako yanaweza badilika. Wale walikuwa wanajua tu tutapata Yesu tu mahali tulimuacha, walipokuja wakapata ashaondoka. That is why I believe by encountering this power, by today's anointing, mahali ambapo walikuacha, Mungu atakuhamisha, Mungu atakuinua, atakutoa hiyo kiwango, atakuweka kiwango kingine. Na mahali watu wenu hawangepenya na kufika, utapenya, kwa sababu nguvu ya msalaba itakukataputi, itakuweka mahali pa juu. Sema amen. Sema amen. Unajua hata mitume wa Yesu hawakuamini ya kwamba atafufuka, and especially Nicodemus. Eh? Nicodemus hangeamini. He was full of doubt. Na ndio unaona wakati Yesu alitokea Akasema ai, haiwezekani. Huyu hawezi kuwa ni Yesu. Huyu a. Biblia inasema akasema, nataka niweke vidole vyangu kwenye hiyo mikono yako na miguu yako nione kama ni wewe. Biblia inasema abarikiwa anayeamini kabla hajaona. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka nikimalizia, nataka tuangalie mambo kadha wa kadha ambayo yanaonyesha umekutana na Kristo aliyefufuka. The effects of the resurrection of Jesus Christ on our lives. The resurrection is not only a spiritual doctrine, it is a living power affecting the inner person and the outer person. Yaani nguvu ya kufufuka kwa Kristo Yesu sio tu mafundisho mazuri ya kanisa, hapana. Ni nguvu ambayo inaleta mabadiliko ndani ya moyo na katika mwili wako, hata mwili wako, hata mwili wako. Watu wa kwanza kuitwa Wakristo waliitwa kwa sababu watu walipoona tabia yao, wakaona mazungumzo yao, Biblia inasema huku wakijua ya kwamba hawakusoma, they were ignorant men. Biblia inasema they said they must have been with Jesus. Katikati ya watu wengi, sijui kama kabla hujatoa ushuhuda na kusema unaendanga kanisa, watu wanaweza wakaangalia na wakasema huyu ameokoka. It is supposed to be like that. Watu waangalie waseme. Kuna siku moja nilikuwa naongea na mtu na kabisa mimi sikutaja hata mambo ya imani. Tukiongea nikasikia ameniuliza, na kwani wewe ni pastor? Hata nilitoka kama sijamjibu bado. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hapana, vile unaongea. Nikamuuliza kwani nimeongea kuhusu nini? Si hata sikuwa nimemhubiria. Tulikuwa kwa mambo ya biashara. I've gone to different areas. Sangine siku moja Kanju alinishika pale town. Na nilikuwa naendesha gari nikakanyanga zebra crossing. Na Kanju akaingia kwa gari yangu, akasema tuingie hapa kwa station kwa sababu umefanya obstruction, hiyo ni kosa. Tukiongea tu hapo, mmoja nikasikia amesema, na kwani wewe ni pastor? Sasa nashindwa, kwani pastor anaongeaga aje? Hiyo ndio sijawahi elewa. Na sikuwa nimewahubiria. Na wakatoka kwa gari, waliingia watu wanne, mmoja pande hii yangu na waliingia watu watatu, mmoja pande ile ya con driver na wawili nyuma. Na walikuwa wameingia na fujo vibaya, lakini walitoka kwa hiyo gari. Nilisikia tu mmoja amesema, kwani wewe ni pastor? Na kutoka hapo mambo yakabadilika. Siku nyingine nikashikwa na askari na huko Likoni Road. Niliingia kwa njia si mzuri. Nikienda kuingia, nikinyorosha miguu ya gari, nikaona amefanya hivi, akanisimamisha. Akaingia kwa gari. Kuingia kwa gari, nikajaribu kumwambia niachilie, mimi nakimbia mahali. Akasema hata sitaki kuongea, twende mpaka kwa station. Nilitoa kagazeti kamoja nikampatia. Hapa. Nikampatia tu nikamwambia somanga hiyo ofisa tukiendelea. Nakwambia alikasoma soma, tukaenda tukafika mahali, akasema nishukishe hapa. Hakuna kitu kingine tulifanya, hivyo tu. Hakuna shilingi yangu alikula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nasema ya kwamba There is an encounter with Jesus until anybody around you cannot mistakenly, yani hawezi kufanya makosa kutojua ya kwamba Yesu Kristo ako ndani yako. Unaweza kuwa na weakness za watu, lakini Mungu atakushikilia. Praise the Lord. So number one, the resurrection brings peace to the soul. Unapokutana na Kristo Yesu, hiyo nguvu ya ufufuo inaleta amani katika moyo. Maneno ya kwanza ya Yesu Kristo alipoongea na mitume wake baada ya kufufuka, alisema, "My peace be upon you." Amani yangu, amani yangu. Akasema, "Peace be unto you." That is John chapter 20 verses 19. Yesu anasema amani yangu iwe nanyi. Na kuombea amani ya Kristo wewe. Mimi naaminingi katika moyo wangu, ikiwa mimi nitakuwa na magonjwa yale yanakuwa kwa watu wengine wanayekosa amani na mental disturbance, mental disorder, basi lazima nirudi tena niangalie. Unajua wakati mwingine peace does not come automatically. Mwanzo lazima uitafute amani. Yesu anasema muwe na amani na watu wote. Try as much as you can to have peace with everyone. Na mahali popote kuna kisirani, jiondoe. Hapana kaa hapo ukisema wewe sasa wewe nini ni hiyo mambo mingi wachana nayo. Wacha karafa kara inaitwa nini? Kisirani. Kuna watu wa kisirani, kakitu kadogo anakaongeza na kubeba katika moyo wake. Wacha nikuambie, unapombeba wanadamu unabeba mzigo mzito. Siku ya leo ninaomba utoe hiyo mzigo uwekelee kwa madhabahu. Praise the Lord. Resurrection power restores emotional stability. Wakati ambapo unakutana nguvu hii, it gives you emotional stability. Yani mawazo yako become stable. Emotionally you become stable. You don't have, uhitaji kukunywa dawa ya amani, unahitaji umupate Kristo, kwa sababu yeye, Biblia inasema he is the king of peace, the prince of peace. Yeye ni mfalme wa amani. As you encounter him, you encounter peace. Number two, the resurrection removes guilt and condemnation. Unapokuwa umekutana na nguvu hii ya msalaba, inaondoa hali ya kusikia wewe ni mchafu kiroho. Wewe ni mchafu kiroho. Unajua mimi nikienda kutoa mapepo, I don't have to like begin like repenting, ati naanza kutubu kwanza, Baba, in case kuna dhambi katika moyo wangu hii, ili mapepo hii isinisikie, Bwana nisamee. Hapana. Romans chapter 8 verses 1. There is therefore no condemnation to them that are in Christ Jesus and to them that walk in the Spirit. Wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu, there is now no condemnation. Hakuna hukumu. Hakuna hukumu. Hii maneno ya kwenda unaambiwa ombea mtu, unaanza kutubu, ati mapepo inakataa. Wewe wacha. There is no condemnation. Hakuna hukumu. Hakuna hukumu. Wale waliye ndani ya Kristo Yesu amewaondolea hukumu kwa kifo chake msalabani. Hukumu ya dhambi ya zamani, hukumu ya mimba uliyetoa, hukumu ya Ile vitu ya watu uliibanga, hukumu ya usherati uliyefanya kule zamani. Unakuta kila saa ni tu natubu Bwana makosa yangu ya zamani yale. Hapana, wewe Kristo Yesu, Biblia inasema ya kwamba tazama yamekuwa mapya. Yeyote aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sasa mambo ya kale yamepita na hukumu zake wakati unapoingia ndani ya Kristo Yesu. Lakini usipookoka na kukaa katika Yesu, maana kuna kuokoka na kudumu katika Kristo Yesu. Sababu kuna watu wengine unapata ya kwamba wanaangukanga kila siku. Ndio Biblia inasema ya kwamba ujihadhari wewe uliyesimama usije ukaanguka. So shetani anaweza kuletea mitego ya kutaka kukuangusha. Kataa kuanguka, simama katika Kristo, katika jina la Yesu. Simama katika uhuru ambao Kristo alileta kupitia wokovu. Unapookoka maanisha na usimame kikamilifu. Last week nilikuwa naongea na viongozi mahali na nikawa nawaambia, unaona injili ya kutoa mapepo si ati ni injili mbaya, lakini ni injili ambayo wakati mwingine inakubali ya kwamba tumeanguka na tumekubali kukaa katika hali ya dhambi. Kwa sababu mimi nikiendelea kugrow wakati nimeokoka tu, unaona huduma ya ukombozi hii ya unapata mtu ameokoka na mapepo inakaa ndani yake every day, kila siku. Ni injili nimeiona juzi. Kwa sababu watu walipookoka na kukataa dhambi zao kabisa, waliokoka wanakombolewa, na unapata mashetani haiwasumbui, haiwahangaishi. Unapata mtu ameokoka na yaani unapata huyo mtu anapookoka maisha yake yanabadilika, na utasikia akisema naota ndoto mbaya, nateswa ni mashetani, naonewa sijui na nini. Lakini sasa siku za leo it has become fashion. Unaona mtu anaokoka anatolewa mapepo kanisani zaidi ya miaka 3, over 3 years, kwa sababu yeye ako na roho ya nguruwe na umbwa. Yesu anasema wale watu urudi nyuma kila wakati wanafananishwa na umbwa na nguruwe. Umbwa anatapika matapishi yake na kuyarudia, na umbwa na nguruwe naye anaoshwa na kurudi tena kugaagaa katika uchafu na katika matope. So wakati ambapo mtu anaokoka, unapata mtu ameokoka, ameombewa ukombozi ama hata ameokoka. Na unajua nilisema wakati mtu anaokoka, kabla hujaokoka kuna kisura mtu huwa amevalishwa na shetani. But immediately you get born again, God beautifies you. Mungu anakurebesha kwa maana umekuwa mtumishi wake. Biblia inasema tazama jinsi ilivyo mizuri miguu inayopeleka habari njema. Kwa hivyo wakati ambapo unaokoka na kukubali kumtii Kristo, Mungu anakurebesha. Sasa baada ya kurembeka, wale walikuwa wanakukataa, unaona wanaanza kukunyemelea, wanaanza kukuongelesha, wengine wa dunia, wengine wanateka advantage. Sasa unapata mtu aliyokuwa ana sura mbaya, hakuna mtu anamjali, unaona anatoa kitambi, anang'ara, anajua kumatch manguo, anajua kuongea vizuri. Maana wokovu unaondoa mpaka ujinga, ujinga wa akili unaondoka. Yes.
Sura mbaya inaondoka. Maana tazama jinsi ilivyo mizuri miguu inayopeleka habari njema. Kitabu cha Romans chapter 10. Romans chapter 10. Let's go there. Romans chapter 10 verses 15. Inasema, and how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things. Sasa unapoangalia hapo utaona ya kwamba there is beautification. There is the glory of God that comes upon you unapookoka na kukataa dhambi. Kuna kurembeshwa. Hata katika uzee wako you look younger. You look younger than your age mates. Why? God beautifies you. Mungu anaondoa ndutu zile zilikuwa huku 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 sijui wapi, sura ni mbaya, unaona mtu anakaa tu sura mbaya, Hata kucheka ulikuwa unacheka vibaya, unacheka na style. Ulikuwa unakula vibaya, unaona unaanza kukula vizuri. It is not your power. Kuna nguvu inakubadilisha. Mtu asiyekuwa anajua kuvaa na si mavazi hakuwa nayo, unaona tu Mungu anakupatia tu, unaona unaanza kung'ara, unaanza kujua kuvaa, unaanza kutembea na style mpya, Because something new comes. Something new comes. Whomsoever is born of God overcomes the world. Mapepo yale yalikuwa yanakutesanga mbeleni, unaona tu unaanza kuyatesa. Kwa sababu gani? Umepokea nguvu. Lakini sasa kuna kitu kimekuja siku hizi. Watu wanaokoka, wanakataa kuishi utakatifu, wanakataa pia kumtumikia Mungu na nguvu zao, pesa yao, masaa yao, wanaanza kuona ni kupoteza muda kukua kanisani. Yes. Niliona mtu mmoja leo alikuwa ameandika akasema, wanaume wengine wanaenda kutafuta pesa, mzee wako anaenda kupiga keyboard kanisani, Alafu anakuomba shilingi 100. Sasa mimi sijui kwa nini, I don't know why, sijui kwa nini watu wanaona unafaa kutumikia Mungu na uendelee kuisha. It's not possible. Kwa maana kuna masaa ya Mungu na kuna masaa yako, na masaa yako ndiyo mengi. Kama sasa tuko na haya maombi ya kuanzia Wednesday mpaka Friday, just 1 hour, na Mungu amekupatia 24 hours. Seriously, can't you afford to be in the house of God just 1 hour? Hata mimi hufanya mambo yangu, nitakuwa kwa kazi yangu, nitafunga mapema, nitakuja kwa madhabahu. Hata mimi natafuta pesa. Just the way unatafuta pesa, hata mimi nazitaka. Si kwa sababu niko nazo, hapana. But I will leave what I'm doing and try to be here on time. Why can't you leave what you are doing and be in the presence of God? So, si kupoteza muda unakuwa ukipoteza. No. No. It is not a waste of time to serve God. Shetani anataka kupaint katika akili za watu ya kwamba kutumikia Mungu ni kupoteza muda. It is not a waste of time. God beautifies you. God covers you with glory. God blesses your life. Praise the Lord. Praise the Lord again. Praise the Lord again. So, number C or number 3, the resurrection heals spiritual blindness. Wakati unakutana na nguvu za ufufuo, panakuwa na uponyaji wa macho yako ya rohoni, spiritual blindness. Ushakuta mtu Kabla hajaokoka. Unapata mtu anaona kufanya vitu, yani zingine unapata mtu anafanya vitu vya aibu. But the moment you get born again, kuna vitu tu ulikuwa unaona ni kawaida, matusi ya kila saa, kupigana kila saa, kuongea vibaya kila wakati. Unaona tu inaanza it begins to fade away. Inaanza kupotea tu pole pole, pole pole, pole pole. And as you look at the Bible, in the book of Luke 24 verse 45, Biblia inasema they encountered Jesus Christ, then opened he their understanding. When Christ is alive in you, revelation increases. Kristo akiwa ndani yako, ufunuo unaongezeka. And then number 4, he restores hope and joy. Analeta matumaini na furaha. The women came weeping but left rejoicing. In the same book of Luke chapter 24, utaona Mary Magdalene alikuja akilia, but when he encountered Jesus, she went back with joy. In the book of Psalm 30 verse 5 inasema, weeping may endure for a night, but joy in the morning. But joy cometh in the morning. Resurrection is God's morning after the night of sorrow. Wakati ambapo unakutana na Kristo, He restores your joy. He restores your hope. May God restore your hope and may He restore your joy. And the last one, resurrection gives you boldness. Unakuwa mjasiri. Peter was once afraid, but after resurrection and empowerment, he became fearless. Acts of Apostles chapter 4, verse 33. And with great power gave the apostles witness of the resurrection. With great power. A believer without boldness has not fully embraced resurrection reality. Ukiwa wewe ni Mkristo, wewe ni mtu unamwamini Kristo ambaye ni muoga, bado hujakutana na Kristo vizuri. Ukikutana na yeye, utaogopa kuaibika. Yes, kwa niaba yake utaogopa aibu? Hapana. Yaani utakuwa katika mstari wa mbele kuji-identify na Kristo. You will be at the forefront. You shall be at the forefront. You shall be able to identify with Christ. Unajua kuna watu ambao kukiwa na hata mikutano, unaona mikutano ya nje, asikii kuenda na kanisa lao. Yes. They don't want, yani wanataka kukua wamejificha. Eh? Wanataka kujificha. Unaweza enda hata mahali usikie kuna mtu hapa ameokoka. Hataki kusikia hiyo maneno. Hataki kusema yeye ameokoka. Jitambulishe. Jitokeze. Jitambulishe na Kristo. So wakati ambapo unakutana na hii nguvu, you become bold. The Bible says a righteous person is as bold as a lion. Unaona Peter alikuwa ni mtu wa kuyumbayumba. Alikuwa ni mtu muoga. Unakumbuka wakati ambapo Kristo Yesu usiku ule alisulubiwa, Biblia inasema walikuwa pamoja na msichana mmoja akatokea. Msichana mmoja akatokea akasema, na wewe ni kama wewe unajua huyu mtu. Akasema simjui.
Angekuwa Mkamba angesema hata ukitaka nikule mchanga nitakula. Sema haki ya Mungu. Ananguza chini, anauma mchanga, anainua, anasema mimi si mchi. Si kwenu kukoaje? Lakini Wakamba wanapenda kukula mchanga. Hata anainua mikono yote mbili, anashika nayo chini, anaweka hivyo, anasema mimi sijui kabisa, sijui. Msichana akaondoka akaenda, akarudi mara ya pili, akasema ai, hata kuongea kwako wewe. Akasema mimi haki ya Mungu, mimi acha ni. Msichana akaenda tena, akarudi tena, akasema na wewe unasemaje? Akasema mimi simjui, simjui. Lakini wakati alikutana na hii nguvu, Kristo Yesu amekufa na baadaye akampata, hata ametoroka kanisani. Ameenda kufua samaki. Akasema huyo jamaa vile amekufa hawezi akafufuka. Vile niliona amepigiliwa kwa misumari kwa msalaba, na vile niliona amezikwa, kwisha. Hiyo story yake imeisha hivyo. Akaenda kufua samaki. Baada ya siku ya tatu, Kristo Yesu akamuita, akamwambia Petero, je, wanipenda? Akasema Bwana, nakupenda. Akaulizwa mara ya pili, Petero, nimekuuliza unanipenda? Petero akasema nakupenda. Yesu akamwambiaje? Lisha kondoo zangu. Ya tatu, Petero, unasema unanijua na unanipenda. Petero akasemaje? Bwana, nakupenda. Sasa hiyo amekasirika, ameboil. Yesu akamwambia, shepherd my flock. Acha niwaambie, kukua umeokoka si jambo rahisi. Katikati ya watu wengi ambao wanapenda dhambi, katikati ya watu wengi wasiopenda ukweli, you need to be bold to say, I am born again. This thing cannot be done here. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza imani tena. Sema napokea mamlaka. Ongea tena, sema napokea mamlaka katika jina la Yesu. So the apostles encountered him and fear turned to boldness. Uoga wao ukafanywa kuwa ujasiri, ukabadilishwa ukawa ujasiri. Thomas alikutana na Yesu na doubt yake, roho ya doubt ikabadilika ikakuwa faith. So Thomas encountered him and doubt turned to faith. Saul encountered him and the persecution turned to purpose. An encounter with the resurrected Christ always changes identity. When you encounter God, God changes your identity. You cannot stay at the fence. Huwezi kukua tu hapo, you are just there. Ni kama umeokoka, ni kama hujaokoka, ni kama wewe ni wa kanisa, ni kama wewe si wa kanisa. Unakutananga na watu siku hizi kwa mitandao. Sikia wanasema watu wale wameokoka hawafikiriangi, akili zao ni mbaya, hawafikiriangi. Alafu anasema kama umeokoka na unajua wewe unampenda huyo Yesu wako, wewe ondoka, hata unfollow me and get out of here. Alafu jamaa anasema kwa sababu sasa nimebaki na watu wako na akili. Nikumaanisha wale wameokoka hawana nini?
Niseme kwa nguvu. Hawana nini? Now that nimebaki na watu wako na akili. Sema niko na akili. Unajua wisdom si haijitangazi. Hapana. It is the ability to apply what? Knowledge ama information. Kuna tofauti ya knowledge and wisdom. Knowledge is acquiring information. Wisdom is the ability to apply the information that you have received. Bwana asifiwe. And that one is a gift from God. Biblia inasema the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Hiyo huwezi ipata kwa shule. Hapana. Shule tunapata knowledge. So from God we get wisdom. Uwezo wa, ndio naona kuna watu wengi ambao ni madaktari, watu wamesoma, lab technicians, people that know how the anatomy of human being operates. Wanajua jinsi mwili wako unafanya kazi. Na wanajua uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe unadhuru afya yako. Lakini unapata daktari mzima amekuwa chain smoker. Because the problem is not what you know. The problem is a lack of the power to apply what you know. Hata wanafunzi wale wako hapa, may God give you wisdom to apply what you have learned over the years. Yes. Kuna wengine wanapigagwa na roho ya confusion. Unapata mwanafunzi ni kweli ameona mwalimu ameandika. Unajua mimi nikiwa shuleni nilikuwa naona wengine, unaona mwanafunzi mwalimu kabla hajauliza anainua mkono akisema teacher, teacher, teacher. Anaambiwa wewe simama utuambie. Anaongea vitu unashindwa huyu alikuwa kwa hii class. Yaani mwalimu akieleza aliona ameshika, lakini masaa ya application aliona vitu tofauti. Mungu atupatie akili za kujua jinsi ya kuapply the information. Bwana asifiwe. Now one of the problems with the Gen Z generation, wengi, most of them, I mean most of them, they know too much. Lakini kuchukua hiyo information wanajua kuileta iwapatie faida haiko. Hiyo nguvu, hiyo uwezo ya kutoa kile wanajua kwa akili kilete pesa. Ndio nataka hata wale wazazi tuko hapa, we must know how to help our Gen Z. Kwa sababu lazima tuwapatie skill, lazima tuwaelekeze. We must pass on some skills. Skill ya kufanya biashara, skill ya maisha, because most of them they are very bitter with life. Na wanaamini kuna mtu amesababisha wakuwe maskini, wasikuwe na pesa. Eh? Sasa unatakiwa Mungu afungue akili zao, wawe na uwezo wa kusoma na kukuja kujua jinsi ya kutafuta pesa. Kujua jinsi ya kupata pesa. So it is lack of wisdom. They have knowledge. Knowledge is just, in simple term, is information. But the information that they have acquired, they are not able to wisely use it or to use it for their own benefit. Every chain of sin, addiction, and weakness break by resurrection power. In the name of Jesus. Every spirit of death, Premature death and graveyard power assigned against me be destroyed in the name of Jesus. I take authority over every demon troubling my life. Come out and release my destiny in the name of Jesus. Oh Lord, let everything buried in my life, my joy, my peace, my finances, my calling, rise again in Jesus' name. By resurrection power, I receive divine acceleration and open doors in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema, Father, activate my spiritual authority. I refuse to be a victim of satanic oppression in the name of Jesus. Spirit of the living God, quicken my mortal body. Sickness and infirmity, die now in the name of Jesus. Sema, Lord, baptize me with boldness to preach and demonstrate the gospel of the risen Christ in the name of Jesus. Every evil decree spoken against my life, I overturn you by the blood and the resurrection of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Can you open your mouth? And I want you to declare victory over satanic verdict, over satanic oppression, over demonic verdict in the mighty name of the Lord. In the name of the Lord. Victory over satanic powers in the name of Jesus. Kagagabala kadabara. Shalabalababa. Rika poroko shadina barakataraba. Rika tolobo shadabalaba. In the mighty name of the Lord. Open your mouth and pray. Open your mouth and talk to God. Open your mouth and talk to Jesus. Open your mouth. Eka olobo shalabaha. Rika po olokola. Zendolo shadahando. Rika kodina dota. Rito labababa. Rinda palato sadaba. In the mighty name of the Lord. Talk to God. Talk to Jesus. Kirika palataza. Zindolo soko doko tira. Rika talalaba. Riko tukupira kadore. Rika kagadabara. My Father, my God, even as we commemorate the day when Jesus Christ came from the grave, I pray this day, let your power, let your grace, let your anointing, let your power and your presence go with your people in the mighty name of the Lord. May they have power to kakalipe kazetoro, rika kakatalababa, riko katele busadi aradoa, rika karia dozida, shadadadadosa, rita talalabosa, shadenata zila gadaha, rika dalakasha talalabosa, rete terebabush, rika shadadadada, rika shate reke sida, reke zuze katore, rika katatatuta, rika katele bozenda, rika kodosi atadi adoi, rika lalola sada, raka tatarara. In the mighty name of the Lord. Katika hali ya kuomba, nataka ukuje hapa ni kuanoint. And I want you to believe God today that whatever is dead in your life shall come back to life in the mighty name of the Lord. Rika kikalio faloza, reka shata rako tatiro, riko korodo sosa, rosha tara mazala, shadi arakezo, lekeze eleto sara, rita lala losaraba, rakatala bababa. Every demonic oppression, kadaraku satere kusara, raku shatalabazana, shala kuturukuza, reketalabasuala. In the name of the Lord, begin to pray, begin to declare, kagano via lata, mando pokodo, zondo baboshada.